Anzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Hatimaye serikali waliogushi vyeti hawatarejeshwa kazini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mohamed Mchengerwa amesema msimamo wa serikali wa kutowarejesha watu 15,538 waliobainika kugushi vyeti upo pale pale. Amesema hakuna msamaha uliotolewa na serikali kuwarejesha watu hao waliokosa uadilifu kwa kugushi vyeti au kutoa taarifa za kitumishi zisizo sahihi. Mwaka 2017 katika zoezi la uhakiki wa vyeti na watumishi hewa, watumishi walioondolewa serikalini kuokoa ni shilingi bilioni 19 ambazo zilitelekezwa katika shughuli nyingine za maendeleo, na hapo ndipo zilipochaguliwa pesa hizo kwenda kufanya shughuli zingine za maendeleo ni bilioni 19 za Kitanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mohamed Mchengerwa amesema msimamo wa serikali wa kutowarejesha watu 15,538 waliobainika kugushi vyeti upo pale pale. Na katika hoja ya manunuzi ya luku yasihusishe kutumiwa katika tokeni, mshiriki wa Series of Change ameshauri mfumo wa manunuzi wa umeme usihusishe namba za kuweka kwenye mita remote ambazo mara nyingine huharibika na kusababisha usumbufu kwa wateja. Mdau huyo ameshauri kama ilivyo kwenye ving'amuzi na huduma nyingine, mtu anaponunua umeme aweze kuingia moja kwa moja badala ya kuwa na hatua zaidi ya moja. Amesema hii itasaidia ikiwa mtu yupo mbali na kwake na umeme umekatika, ambapo ataweza kuingiza umeme bila kuwepo nyumbani. Ni taarifa katika mjadala wa mshiriki wa Story of Change. Ameshauri mfumo wa manunuzi wa luku usihusishe namba kuweka kwenye mita remote ambapo mara nyingine huharibika na kusababisha usumbufu kwa mteja. Na taarifa kutoka Wasafi Media waomba radhi kwa maudhui yao kuhusu Yesu Kristo. Maudhui yaliyorushwa katika mitandao ya kijamii Novemba 1 mwaka 2021 yakiwa na kichwa cha habari hata Yesu alifuata wenye pesa, msituite matapeli, yameonekana kuleta kashfa kwa waumini wa dini ya Kikristo. Uongozi wa Wasafi umeomba radhi kwa maudhui hayo ambayo yalifanywa na Jordan Mwasha, Mchaga OG na Daniel Shira na kusema wameshachukua hatua za kinidhamu dhidi yao. Ni taarifa kutoka Wasafi Media. Maudhui yaliyorushwa katika mtandao wa kijamii Novemba 1 mwaka 2021 yakiwa na kichwa cha habari hata Yesu alifuata wenye pesa, msituite matapeli, yameonekana kuleta kashfa kwa waumini wa dini ya Kikristo. Na serikali, taasisi zenye taarifa za watu zina wajibu wa kuzilinda taarifa hizo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Daktari Jimmy Yonazi amesema matumizi ya mtandao ni haki kwa kila mtu, ila yazingatie nidhamu, maadili na kufuata kanuni na taratibu. Amesema serikali inatambua umuhimu wa kuzilinda taarifa hizo na kuwataka wanaokusanya kutumia taarifa za watu binafsi, taasisi na serikali kupitia mitandao kutimiza wajibu wao kwa kuzilinda na kufuata kanuni, taratibu, sheria, maadili na nidhamu ya taarifa hizo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Daktari Jimmy Yonazi amesema matumizi ya mtandao ni haki ya kila mtu, ila yazingatie nidhamu, maadili na kufuata kanuni na taratibu. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, jeshi la nchi hiyo limewataka wanajeshi wa zamani kujiunga nao wakati linapambana na waasi. Wito huo umekuja baada ya kikosi vilivyoongozwa na TPLF kuendeleza nia ya kwenda mji mkuu wa nchi ya Ethiopia, Addis Ababa. Hali inayoendelea Ethiopia imepelekea Marekani kutoa tahadhari kwa raia wake kuondoka mapema nchini Ethiopia iwezekanavyo kwa sababu ya usalama wao. Serikali imesema inaendelea kupinga vita, ila licha ya wito wa kumaliza mapigano kutoka Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, wadau mbalimbali wa kimataifa. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia, jeshi la nchi hiyo limewataka wanajeshi wa zamani kujiunga nao wakati linapambana na waasi. Wito huo unakuja baada ya vikosi vinavyoongozwa na TPLF kuendeleza nia ya kwenda mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Na taarifa kutoka nchini Costa Rica, chanjo ya COVID-19 kutolewa kwa lazima kwa watoto.
Costa Rica imetaja virusi vya korona kama ugonjwa ambao chanjo zake zinatolewa kwa watoto na wazazi wanaweza kuzibiwa kwa kutotii amri hiyo. Utoaji wa chanjo kwa watoto utaanza rasmi 2022. Watu wa Costa Rica wamerekodi kugomea chanjo kadhaa kwa watoto. Aidha, kuanzia Januari 8 mwaka 2022 wananchi wanahitajika kuwa na ushahidi wa kupata chanjo ili kuingia maeneo ya umma. Ni taarifa kutoka nchini Costa Rica imetaja virusi vya korona kuwa ugonjwa ambao chanjo zake zitatolewa kwa watoto na wazazi wanaweza kuzibiwa kwa kutotii amri hiyo. Na taarifa kutoka nchini Sierra Leone, takriban watu 99 wamefariki dunia kwenye mlipuko wa bomu. Watu kadhaa wamejeruhiwa na wengine wapatao 99 wamepoteza maisha kufuatia mlipuko mkubwa katika mji mkuu wa Sierra Leone Freetown baada ya lori la mafuta kugongana na lori lingine. Ripoti za awali zinadai kuwa takriban watu 100 wanatibiwa katika hospitali ya vituo vya afya huku wakiwa na uwezekano wa idadi ya vifo kuongezeka. Ni taarifa kutoka nchini Sierra Leone, watu kadhaa wamejeruhiwa na wengine wapatao 99 kupoteza maisha kufuatia mlipuko mkubwa katika mji mkuu wa Sierra Leone Freetown baada ya lori la mafuta kugongana na lori lingine. Na katika michezo na burudani, timu ya Manchester United baada ya game yao kucheza na Manchester City, katika game hiyo ya Manchester Derby, Manchester City imefanikiwa kuweza kuifunga Manchester United goli 2-0. Magoli ya Manchester City yaliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza, ambao katika dakika ya 7 tu Manchester United baada ya kupata kashikashi katika lango lao, beki kutoka katika nchi Ivory Coast Eric Bailly aliweza kujifunga katika goli la kwanza la Manchester United na kumfanya kipa wa Manchester United David Gea kutoona mpira huo uliomgonga Eric Bailly moja kwa moja kuingia kambani na kuifanya Manchester City iweze kuongoza kwa goli 1-0 katika dakika ya 7 tu. Goli la pili la Manchester City liliweza kuwekwa na winga anayechezea katika timu ya Manchester City akitokea katika taifa la Ureno, huyo ni Silva, aliweza kuweka goli hilo la pili katika lala salama ya kipindi cha kwanza na kuitimiza goli 2-0. Mapumziko alienda Manchester United akiwa amekwisha lala goli 2-0, huku akiwa ana assist moja tu aliyoipiga ya Cristiano Ronaldo na ikiweza kufanikiwa baada ya mpira huo kuweza kupanguliwa na kipa wa Manchester City. Manchester City walirudi katika kipindi cha pili na kuweza kumiliki pasi vilivyo, huku Manchester City wakipata kona 9, huku Manchester United wenyewe wakiambulia kona moja tu katika gemu hiyo na kuwafanya mpaka dakika ya 90 kipenga kinapulizwa wakiwa Manchester United wamelala goli 2-0. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.